Kumekuwa na madai kuwa uteuzi wa wagombea wawili wa Chama cha Mapinduzi wanaowania ubunge katika uchaguzi mdogo wa majimbo ya Kinondoni na Siha haukuzingatia taratibu za chama hicho kuwapata wagombea wake kwa kutumia kura ya maoni. Kufuatia madai hayo, nimezungumza na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole, ambapo kwanza nilitaka kujua ukweli wake.
Hazina ukweli wowote. Ni habari zinazotengenezwa na watu wenye nia ovu. Hakuna mpasuko, hakuna mgawanyiko. Wana CCM tunavyozungumza, wako wanafanya kazi nzuri sana katika majimbo ya Kinondoni na majimbo ya kule Siha, kuuza wagombea wetu kwa wananchi, na kwa utafiti tunaofanya na kazi nzuri tulioifanya, tunasubiri kutangaza washindi katika majimbo yote mawili kwa maana ya Kinondoni na Siha.
Polepole, mlitumia busara gani katika kuwateua wagombea ambao walijiuzulu kutoka vyama vingine vya upinzani na baadaye wakajiunga na Chama cha Mapinduzi? Hamuoni kwamba hapo mmetengeneza nongwa?
Hapana, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee hapa Tanzania ambacho msingi wa wanachama wake ni imani. Na imani ya Chama cha Mapinduzi ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa. Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ni sawa. Haijalishi miaka yao walioishi kwenye Chama cha Mapinduzi, maadamu mtu amekidhi masharti ya wanachama, akafuata taratibu za kuwa mwanachama, huyo ni mwanachama halali, hai na ana kila haki ya kushiriki katika masuala ya Chama cha Mapinduzi na kuyaishi masharti ya wanachama, imani na ahadi ambazo tumejiwekea.
Polepole, wagombea hawa wawili ambao mmewasimamisha Siha na Kinondoni, kujiuzulu kwao kunafanyika uchaguzi tena ni jambo ambalo linaitia serikali hasara. Kwa nini msingesubiri mpaka miaka 5 ipite ndio muweze kuwabeba tena wagombea hawa kuweza kugombea katika chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi?
Utaratibu tuliojiwekea katika katiba inayotumika sasa, uchaguzi uko uchaguzi mkuu, inapotokea kama ilivyoelekeza kwenye katiba, jimbo liko wazi, wananchi wana haki ya kupata mwakilishi wao mwingine, na kuendesha uchaguzi ni fedha, ni utaratibu tumekubaliana. Ni hasara kubwa kuendelea na mwakilishi ambaye haongozwi na dira kutoka kwenye chama, kwa sababu atawafikisha wananchi wa jimbo husika kubaya. Ni heri tukapata mwakilishi bora, tukaingia gharama ambayo si kubwa kama inavyoelezwa. Wanasema ukitaka kujua elimu gharama, jaribu ujinga.
Polepole, hamuoni kwamba mnacheza pata potea? Wagombea hawa walipochaguliwa katika majimbo yao ya Siha na Kinondoni uchaguzi uliopita, hamuoni kwamba walichaguliwa kutokana na misimamo ya vyama, si kwamba walichagua watu, na sasa mmewaweka tena, pengine bado misimamo ya vyama katika majimbo hayo bado ipo?
2015 vyama vingi vya upinzani na Chama cha Mapinduzi wote walisema tunapiga vita rushwa, tunapiga vita ubadhirifu wa mali ya umma. Tanzania haina ndege hata moja, ni aibu. Madini yanaondoka hapa nchini na hakuna tunaolifanya. Leo hii miaka mitatu mbele, Chama cha Mapinduzi kimenunua ndege 6 na katika serikali yake. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka msawazo sawa wa 50 kwa 50 katika uvunaji wa rasilimali za madini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewachukulia hatua kali ikiwemo kuwakamata, kuwafungulia mashtaka na kuwaweka ndani watuhumiwa wakubwa wa ufisadi. Vyama vya upinzani havina lolote jipya ambalo wamevisimamia isipokuwa kupinga yale mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kinayatenda, na ni mambo hayo hayo ambayo vyama hivi vilikuwa vinaahidi umma wa Tanzania mwaka